Serikali kutujali shule shikizi kwa kuwa imekaa muda mrefu. Kwa nilivyopata taarifa tu kwa hela umepewa mgao milioni 40 kwa ajili ya vyumba viwili, kwa kweli nishukuru serikali kwa kutuangalia. Na kweli mimi nishukuru na wananchi walivyopata taarifa walijitokeza kwa wingi wakashirikiana kwenye mradi, kila hatua wameshiriki wananchi. Asante.
Kwanza itakuwa imeondoa adha ya ule msongamano ambao ulikuwepo kwa watoto kutopata nafasi kwa maana moja au nyingine. Kweli kwa itakapokamilika tutakuwa tumefaidika na tutakuwa tumepata faida kubwa sana kutoa adha na tutakuwa tumepata fursa ya watoto wetu kuweza kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine yenye mtazamo mzuri.
Kwa kweli wamejitoa sana. Mimi nilikuwa nikifika hapa nakuta mpaka kina mama wanabeba maji, mpaka nawaonea huruma na nauliza hawa kina mama wanalipwa. Sehemu nyingine nikikuta hawalipwi, nasema basi walipeni japo hela kidogo ili na wenyewe waweze kupata nafuu. Kwa kweli wamejitahidi sana wananchi wa Kalambo. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana sana. Na pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hizi pesa za kujenga haya madarasa. Kwa sababu ingekuwa miaka mingine sasa hivi tungeanza kuwa tunakimbizana kwa michango kwa wananchi na mambo mengine, lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais na nawashukuru sana wananchi wa Kalambo.
Kumaliza miradi hii haina maana kwamba kazi zimeisha. Pembeni ya nyumba zetu hatupandi miti. Sasa sisi tumesema katika harakati zetu za kupanda miti tunataka tuanze na mtoto. Mtoto apande mti. Yule wa shule apande mti. Kwa mfano hapo unaona pako peupe sana. Kwa vyovyote tulikatakata miti mingine, sio? Tuwaone wataalamu watusaidie tufanyeje, tupande mti gani ambao utasustain haya mazingira. Iko miti pamoja na hii hali yetu ya kusema tuko kwenye mwamba, lakini iko miti ambayo inaweza ikasurvive.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.